On Thursday. Kwa wale hamkuwepo, wewe utafuatilia tu na Bwana atakubariki. We were speaking about what to do when you are in this time of preparation. Maana remember the whole month since after mtumishi wa Mungu Prophet Swina alipotoka hapa, tumekuwa tukiongea kuhusu understanding God's divine timing, because this is our time that God ametupatia so that we can understand what to do, ili tuweze kuzalisha kile ambacho Mungu alikusudia kiweze kuzaliwa. Na kuna vitu vingi ambavyo vinastahili kufanyika kwetu wakati tumeelewa majira na nini cha kufanya katika hayo majira. Na nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu wawili watatu haya mambo yatawapatia ufahamu na yatawasaidia, kwa sababu safari ya imani tulionayo, kitu ambacho inahitaji ni ufahamu, si wokovu peke yake. Unaweza kusaidika kuokoka, lakini usiweze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia ufanye, kwa sababu haukuelewa majira ya Mungu kukutembelea kwako. That's why tulisoma mambo mingi tukaona ya kwamba kuna watu they understood the season and they understood what to do what in those seasons, na tukaona the results kwa maisha yao, na the people who understood the season na hawakujua what to do in their season, also tukaona results kwa maisha yao katika Biblia. Na tutarudi huko kwa sababu ni mambo ambayo tunastahili kuwa nayo na ufahamu. So tuliona ya kwamba after the season, maana tulipitia seasons tofauti, the seasons of salvation, na tukaja tukaona the season of preparation. Na this season of preparation tuliona imegawanyika into stages. Tukaona the first stage is the stage of pruning, na the second stage tukaona it is the stage of waiting upon the Lord, na nyingine it is the stage of God when he silence. Tukaona Mungu anaweza akakuprune kwa sababu ya maandalizi, na Mungu anaweza akanyamaza kwa sababu anakuandaa, na Mungu pia anaweza akaruhusu ungojee kwa sababu anakuandaa. So katika hii stage ya preparation ambayo umeielewa ni nini unastahili kufanya, na ndio maana tukaanza kuongea hapo yale mambo unastahili kufanya ukiwa in the stage of preparation, kwa sababu unaweza ukamiss kusudi la Mungu, unaweza ukamiss mapenzi ya Bwana, ama usiwe kile ambacho ungestahili kuwa kwa sababu haukuelewa ni nini cha kufanywa. Na nikakwambia even times of God they have an expiry date. That's why unastahili kuwa makini sana, your time is expired. Maana ita expire kwa sababu ya wewe kutojua ni nini unastahili kufanya. So tuliona ya kwamba kitu cha kwanza nitagusia tu, lazima uwe na ufahamu ya kwamba you are not alone, you are with God. In the time of preparation you are not alone. Wewe uko pamoja na Mungu. Na sasa kama uko pamoja na Mungu, unastahili kujitia moyo ya kwamba safari hii kama Kristo aliishinda, hata mimi pia nitaishinda. Maana amesema nimeishinda dunia, hata nyinyi pia mwastahili kuishinda. So I am with God in my season of preparation, in my time with preparation. Na ndio maana tukasoma First Corinthians, tulisoma hapo First Corinthians, tuligusia tu First Corinthians chapter number 3 verse number 9, na tukasoma pia Second Corinthians chapter number 6 verse number 1. Utaenda kusoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So after kuunderstand ya kwamba I am not alone, I'm with God, ni kwa sababu Mungu ako pamoja na mimi ili tufanye kazi pamoja na yeye. Kwa sababu gani? Maana wakati tunafanya kazi na yeye kuna vitu atavifanya. Na tukaona kwamba hauwezi kuwa pamoja na Mungu kama haumpendi Mungu. Na ndio maana tukasoma ya kwamba katika kitabu cha Warumi mlango wa 8:28 ya kwamba wanaompenda Mungu hufanya mambo yote kwa wampendao. Haleluya. Yeye hufanya mambo yote kwa kusudi, kwa sababu ya wale mpenda, kwa sababu waliompenda.
Maana yameandaliwa kwa kusudi lake. Hebu tuwekee hiyo scripture kidogo tu niweze kusoma. Second Romans chapter 8 verse number 28. Maandiko yanasema hivi. Praise be to the Lord. Hawezi kuwa pamoja naye kama haumpendi. You need to love him. Na ndio maana utasubmit to his preparation. Maana sisi, nasema Romans chapter 8 verse number 28. Inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, na katika kuwapatia mema, yaani wale walioitanishwa kusudi lake, kwa kusudi lake. So God anafanya mambo yote kwa wale wampendao. The more you love God, expect anything, whether good or bad. Na in the season of preparation hakuna uzuri, maana ni kipindi cha wewe kutoka kwa comfort zone, ni kipindi cha wewe kuwa pruned, ni kipindi cha Mungu kunyamaza, ni kipindi cha Mungu kukusababisha ungojee. Sasa wakati ninamngojea Mungu, lazima niwe pamoja na yeye, maana sitakuwa discouraged, sitavunjika moyo. Wakati Mungu amenyamaza, lazima niwe pamoja na yeye, kwa sababu sitaona kwamba haongei ama hajibu watu. Wakati ananiprune, sitaona kwamba napata hasara ama naumia. Na ndio maana lazima umpende na utakuwa pamoja na yeye. Na ya pili tukaona ya kwamba ili niwe ninapokuwa katika vipindi hivi, aidha kipindi cha waiting, kipindi cha silence ama kipindi cha pruning, nitaishi maisha ya fasting and prayer. Why? Kwa sababu fasting and prayer, it will maintain the relationship with God. Hallelujah. Na ndio maana nikasemaje, ili niweze kuwa na uhusiano na mtu lazima kuwe na communication. Hawezi kuwa na uhusiano na mtu pasipo communication. So in your time of preparation and in your time ambaye Mungu anakuprune ama Mungu amenyamaza ama Mungu amekuambia ungojee, kitu ambacho unastahili kufanya it is to pray and to fast, kwa sababu itakusaidia ku maintain the relationship, maana uko pamoja na Mungu. Na kama kuna kitu shetani hapendi ni kwa sababu ya kukuondolea ushirika. Akishaondoa ushirika we na Mungu, atafanya kile kitu anataka, atadivert maisha yako, atakuvunja moyo, atakudhoofisha. So inakusaidia, maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia ku maintain the spiritual relationship, yanakusaidia ku maintain your spiritual power, nguvu zako za kiroho, kwa sababu vita vyetu si vya nyama na damu. We are fighting, tuko katika vita, we have battles, na our battles are not carnal, they are spiritual. Na ndio maana we need to secure them through prayer and fasting. We need to secure the power. We need to maintain the power through fasting and prayer. Na ndio maana you need to pray. Maana in the time of pain without prayer, lazima uta give up. In the time of waiting without prayer, lazima utakuwa discouraged. In the time of prayer, wakati Mungu, in the time of silence, Mungu amenyamaza, without prayer, lazima utaondoka na utatafuta msaada mwingine. That's why many believers leo tunaweza tukamtumikia Mungu but we are not well prepared. Tunaweza kuwa na zeal ya kumfanyia kazi Mungu but we are not well prepared. That's why mambo yakija kidogo unavunjika moyo. Kitu kidogo ukikwazwa unavunjika moyo. Au respond yako si kama ile respond Mungu ame expect kutoka kwako. Praise be to the Lord. That's why we need to pray so that we can maintain our spiritual power ya kukusaidia kushinda. Prayer, it helps you to depend on God. Lazima itakusababisha wewe utegemee Mungu. So that's why in the time of preparation you need to pray so that Mungu atakupatia grace ya wewe kumtegemea yeye. In the time of pain, in the time of waiting, in the time of silence and also in the time of pruning. Lazima utamngojea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer and fasting ina help you to break stubborn and spiritual obstacles. Alafu ina build your inner man to fight from those stubborn spiritual obstacles. Na ndio maana tuliposoma Isaia mlango wa 58 mstari wa 6 tunaona kwamba saumu ambayo umeichagua ni saumu ya kuvunja vifungo, ya kukata kamba, minyororo. That means ya kwamba the more I fast in prayer, katika preparation ya Mungu navunja nira. Maandiko yamesema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo, vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha uhuru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. That means ya kwamba when I'm in a fasting and prayer katika the time of preparation, kuna vifungo vinakatikaga, kuna kulegeza kamba za nira zinalegea, na kuna waachwa huru walioonewa, na kwamba uvunje kila nira, nira zinavunjika kwa maisha yako. That's why you need to pray and fast in the time of preparation. Usingojee Mungu wakati anakuandaa unaenda unakuwa silence. Hapana, amka uanze kuomba. Hallelujah. Prayer and fasting itakusaidia. It trains you to have self-control and it helps you to conquer fleshly desire so that you remain steadfast under the pressure. Prayer and fasting inakusaidia wewe kuweza kuwa na self control ya kujicontrol. Yaani unaweza kujihimili, unaweza kujilinda na unaweza kushinda tamaa za duniani na unaweza kusimama katika kila aina ya misukumo ambayo ingeweza kukusukuma kurudi katika dunia. Sema amina. May the Lord give us grace. I say may the Lord give us grace. Na ndio maana Matthew 26 verse number 41 maandiko yakasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. That means ya kwamba when you don't pray, kuna hizo forces ambazo zitaweza kukusaidia na kukurudisha katika mipango ya Mungu. That's why kuna watu katika the time of preparation hawawezi kuvumilia mpaka mwisho. Hawawezi kuvumilia mpaka mwisho. Una quit. Unaondoka. Nikwambia shetani atakuonea huruma kwa njia gani? Atakuletea kama muujiza. Na Mungu akusaidie usiletewe muujiza na shetani wakati wa maandalizi. Hallelujah. When you are in the preparation time, prayer and fasting inakusaidia to clear up your vision. Inakusaidia kusafisha maono yako, kuyaelewa vizuri. Wakati unaandaliwa na Mungu na wewe uko katika maombi na kufunga, unaanza ku clear your vision kwa kuelewa kile kinachotendeka kwangu ni kwa sababu ya ule mwito nilio ndani yangu. Kile kinatendeka kwangu ni kwa sababu ya kule unakoenda. Na ndio maana ni muhimu sana wewe katika maandalizi ya Mungu kukuandaa ujisoak in prayer and fasting. That's why wakati wote katika Biblia ukisikiza vile walivyokuwa wanafanya, kiwepo Yusufu, kiwepo kina Danieli, kiwepo kina Abraham, kiwepo kina Isaia, wote they soak themselves in prayer and fasting. Why? Because Mungu alipokuwa anawaandaa Abraham, tunaona alikuwa ni mtu wa kuinua madhabahu. That means ya kwamba he was a man of prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari za mtu anaitwa nani, Daudi. Daudi alikuwa is a man of prayer. Ukisoma mtu anaitwa nani? Daniel. Daniel was a man of prayer. So in every preparation, hata katika kina Shadrach, Meshach na Abednego, they soaked themselves in prayer because they knew without prayer hatuwezi kuwa na a clear vision. Without prayer hatuwezi kushinda vitu vya dunia. Kiwango Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego asimame aseme sisi hatutakula chakula ya mfalme, tutakula mtama na maji. Nini kiliwasababisha kujizuia kwa tamaa ya chakula? Niambie, ni sherehe ya mfalme, kumechinjwa kila kitu, na hawa watu wanakataa chakula for 10 days. Ni kwa sababu gani? They had the power ya prayer and fasting. Na ndio maana tamaa za mwilini, they had self control in their life. That's why we need to pray, we need to fast so that we can be prepared well. Sema amina. Number 2, nilisema what you will do when you are in the time of preparation, lazima uombe Mungu akupatie the spirit, ama seek for the discerning spirit. Utafute roho ya utambuzi kwa maisha yako. A discerning spirit is a spirit that brings wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Understanding and knowledge in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Discerning spirit inaletaga wisdom ya Mungu, inaletaga understanding, inaletaga knowledge. Na ndio maana ukiwa na discerning spirit in the time of preparation, hautafanya chochote kile umetamani kufanya. Utafanya kitu ambacho Mungu ametaka ufanye. Hautapokea chochote kile ambacho umekiona mbele yako. Utapokea kwa sababu kimetokana na Mungu. Kumaanisha Mungu atareveal kile kinachokuja kwako.
Atakufunulia ya kwamba you are in the season of preparation, na hii season you are in the season of waiting. You are in the season of preparation and this season, this stage, uko katika stage ya silence, Mungu amenyamaza. Uko katika stage ya pruning, Mungu anakuprune. Nini kitakujulisha? Ni spirit ya discerning. Na ndio maana kila mlango ukifunguka kwako utaukataa. Kila baraka ikifunguka kwako utaikataa kama haijatokana na Mungu. Why are we failing? Kwa sababu when we are in the time of preparation, hatuna roho ya kutufunulia mambo. Na ndio maana mtu akija na huruma nyingi kukusaidia, wewe unaona ni Mungu alimtuma, lakini ni shetani ameandaa strategy ya kukutoa ili utoke kabla ya wakati hujaandaliwa. Haleluya. Praise be to the Lord. Umengojea Mungu amekupromise ya kwamba utangojea kazi ili nikupatie promotion, lakini mtu anakuja na advice ambaye si ya Mungu, anakuambia umekaa sana hii kampuni bwana, wacha nikupeleke mahali ufanyiwe kakitu. Na Mungu alikwambia kwamba nitakuja kukufanya manager, na kwa sababu hauna discerning spirit, mtu anakuja anakupatia a wrong advice ili kuweza kudefine kile ambacho Mungu ametaka ungojee, na unaenda unachukua shortcut. Kweli unapata promotion, lakini it is not promotion of God. Na ndio maana inakuzuia kufika mahali Mungu alikusudia. Abraham, our father in faith, ambaye tunasema is the father of faith, father of nation, discerning spirit ilimchenga. Na ndio maana wakati Sarai alipomwambia nimekuletea Hajira, enda na yeye tu, angalau tujipatie mtoto, akasahau the word ya Mungu ilikuwa kwake, ya kwamba wewe kutokana na viuno vyako utapata mtoto, na mke wako kutokana na uzao wa tumbo lake atapata mtoto. So huyo ndiye atakayekuwa mnadhiri. That was a word of a promise. Ni promise ya Mungu ilikuwa imenenwa kwake. So ilimbidi Abraham aingojee, lakini kwa sababu huenda ikawa discerning spirit iliondoka, maana alingojea sana na kukawa na pressure nyingi kwa maisha yake, pressure kwa mke wake, labda pressure hata kwa mahali alitokea. Huenda ikawa alikuwa anaambiwa, wewe ulitoka kwetu, ulitoka kwa baba yetu, ukasema kwamba Mungu amekutuma. Huyo Mungu aliyekutuma mbona hatuoni akikupatia mtoto? Umetoka kwa baba yako Tera, ndugu zako, hata umetengana na wengine, umeleta uadui, ukasema ni Mungu amekutuma. Huyo Mungu wako mbona hatumuoni? Huenda alipitia hayo mambo, ingawaje hayajaandikwa, lakini ukiangalia hiyo force ya huyu mtu, kama angeweza kutii Mungu kutoka kwa comfort zone aende kwa dry land ambaye haina comfort, ni nini kingelimzuia basi asingojee? There is something alimiss, na ndio maana akaangukia nani? Hajira. Nini kilikosekana? Kama angelikuwa na discerning spirit, akasema haya maneno Sarai unaniambia it's not of God, ni sifa tu umeniletea, ni huruma tu unanionea, ni aibu tu nataka iondoke, lakini it is not the way of God. But akasikia yale mambo akaingia. Angalia kile alichozaa Abraham, alizaa Ismaeli. Ismaeli was not the will of God. That's why today vilivyozaliwa kwa maisha yetu, kwa zile kazi, kwa zile biashara, kwa zile familia ni kina Ismaeli. Na ndio maana the moment Mungu akitaka kutembea na wewe, lazima ahakikishe amekuprune. Kwa sababu ingine tulizaliwa katika jamii zilizozaliwa na Ismaeli, roho ya Ismaeli ilikuwepo. That's why Mungu alipotaka kufanya kazi na Abraham na kuimarisha agano lake, alimwambia Abraham, nenda mbele zangu, according to Genesis 17, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Kwanza alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Haleluya. Nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Sikia vile anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, ameenda miaka inataka kuexpire, season ya Mungu inataka kuexpire, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu, Mungu atuonee huruma leo. Nasema Mungu atuonee huruma. Because of the mercies of God, Mungu akakuja akasema, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Anajifunua kwake, anajiongelesha kwake.
Haleluya. Anamwambia maneno yale ambayo anastahili kuwa nayo, aweze kumtambua ni nani. That's why God is speaking to you so that you can understand who is God to you. Maana hawezi kufanya kazi na wewe kabla hujamjua. You need to know him. Haleluya. Akamwambia vipi? Nenda uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Alafu sikiza Abraham sasa. Hapa ndo tunafeligi. Number 2. Nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidishia sana. Sikiza sasa namba 3 vile Abraham ana respond. Abraham akaanguka kifudifudi. Abraham after alipoona ni Mungu, alipojua this is God speaking to him, akaanguka kifudifudi. He humbled himself to God. He accepted the word of God. Alirudi mbele za macho ya Mungu. Lakini leo kanisa, hata Mungu akaongea, watu wanalisikia tu kama msisimuko. They are not ready to turn. Na ndio maana unaweza kufundishwa January to February mpaka December, maisha yako bado ni yale yale tu. Tabia yako ni ile ile tu. Vile vile uliamua kutumikia Mungu, ndio hivyo hivyo umeamua kutumikia. Maana ni agenda umeipanda katika moyo. Hakuna siku unaweza kuleta another level ile ambaye Mungu anataka uende nayo. That's why Mungu hawezi kutembea na sisi. Mungu hawezi kufanya mambo makubwa. Haleluya. Lakini alipojua ni Mungu, alianguka kifudifudi, Mungu akamwambia. Sasa Mungu akaanza kuongea naye. After alipoanguka kifudifudi, hili ndilo agano langu nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Anamuongelesha tu, wala jina lako hautaitwa tena Abraham, lakini litaitwa Abrahamu. Nilikwambia nitakuja kufundisha hamu, maana ya hamu ni nini. Alikuwa anaitwa Abraham, lakini akaongezewa ha. Hiyo ha ina maana yake hamu, lakini si ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuachie hapo. Preparation season, discerning alikosa, ikampeleka na delay. That's why shetani anaweza akaleta muujiza tu in your time of preparation. Amekwambia ngojea. Inaweza kuwa is a sister, is a brother, Mungu anasema ngojea. Inaweza kuwa ni za minister, Mungu anasema ngojea. Wakati wako nitakuinua tu. Majira yako nitakuinua. Utatumika tu. Lakini unakuta kwa sababu hauna discerning spirit, kama mtu kanakuja kanaleta confusion kwako. Kama ni mhuduma anakuambia unajua una kipawa sana. Uko na anointing, hata ukifundisha tunasikia hata kama mishale imetudunga katika mishipa. Tunasikia tss, kama stima. Yaani neno lako lina upako. Unastahili kuwa na huduma yako wewe. Nikuketiwa umeketiwa, kipawa chako kimekaliwa, unafinyiliwa mtu. Oh, unafinyiliwa, haujui. Alafu kwa sababu hauna discerning spirit, unasema lakini ni kweli. Maana tangu nipewe ibada siku zile watu wengi walicomment. Na kuanzia siku hiyo sijapewa, ni kufinyiliwa. Ni kufinyiliwa. Unafikiria kweli kufinyiliwa. Sasa kwa sababu umeshapata the wrong idea na hauna discerning spirit, ukoko unapendaga kuwa mstari wa mbele, unaanza kudownload kwenda nyuma, unapunguza makali. Alafu kwa sababu wazungu walisema sio birds of the same feather fly, unapata wengine hapo pia rebellious kama wewe, hawapendi kungojea, ndo unakuwa connected na wao hapo hapo tu kwa ibada, kwa kanisa unasikia mvuto, maana kile kilicho ndani yako ndo kitawavutia. Ukiwa rebellious unavutiwaga na marebellious, ukiwa na haki unavutiwa na watu wenye haki. Sasa unakuta ndo hao unakushika mkono, hauna discerning, nyote mko pale, mko vipofu wa kiroho, hamwezi kusikiza kutoka kwa Mungu. Sasa mnakusanyika, mnasema ni kweli, lakini afadhali tuanze huduma. Unakusanya, unaenda unaanzisha. Nani amezaliwa? Ni Ismaili amezaliwa. Nani amezaliwa? Ni Kabodi amezaliwa. Kwa sababu there is no glory. So it was not the will of God. Haukungojea, huenda ikawa Mungu anataka ungojee, na ikifika masaa ya Mungu sasa anakuinua with a divine speed, anakupatia grace. Lakini kwa sababu you didn't wait in the time of preparation, Naye haukuwa na discerning spirit in your life, na kwa sababu ulikosa discerning spirit akakudivert. Katika marriage ulikosa discerning spirit. Nikupatia mfano ya yule binti alikuwa ni mwimbaji, hakuwa na discerning spirit. Alitaka kuolewa na anaona anachelewa. Kandugu kakakuja tu kutafuta mtu kanisani, kakavaa, brother akavaa kasuti ya wakati huo zilikuwa za Italy zina fungo vitatu na kati ya katikati hapa. So ndugu anakaa pale mbele, anapeleka mstari mbele akipiga makofi, na akatu approach mimi na my wife akatuambia tumsimamie harusi, lakini roho ikakataa, ikakataa tu, kamwambia hapana, hatusikii. Kwanza alikuja na idea hii, Mungu amesema nitaolewa. Ukiangalia huyo msichana vile ametumika kwa madhabahu miaka mingi, alafu ukiangalia huyo ndugu amekuja kanisani ni wa mwezi mmoja. Haleluya. Hakuwa na discerning spirit, alikuwa anaona outer, the outer appearance. So hakuzama kilindini aone moyo kama vile Mungu anaangalia angalia angalia kama mwanadamu. So tukamwambia tafuta mtu mwingine, akasimamiwa na mtu mwingine, wakakaa vizuri, wakaoana, harusi nzuri sana, ilikuwa ya kufana. Walikula vizuri, walivaa vizuri, zile mangoma ndefu mpaka zimefunikwa manyavu. Alikuwa smart, alitokezea tu, maana alikuwa na kibali kwa kanisa huyo msichana, maana alikuwa ni mwimbaji mzuri, lakini kwa sababu ya kulack the discerning spirit hakujua kwamba God alikuwa anamngojelesha kwa makubwa. So yule binti shetani akaleta sympathy, akaandaa amani, akaleta uhuru, akaandaa kamtu akakuja. So wakaoana, wakaenda honeymoon, wakarudi. One month wakakuja kanisani. The second month ndugu akaanza kuhepahepa. The third month ndugu akaingia usiku saa 7 usiku na chupa ya Pilsner, ameshika kwa mlango, amegonga. Si wajua mlevi anaendaga hivi alafu anarudigi hivi alafu anajaribu kwenda hivi, akifungulia anamuona yuko hizo, anamuuliza what is happening? Hai, kwani hukujua? Kujua mimi nilikuwa nimekuja kanisani kupata bibi, maana mabibi wa kanisani ndo wazuri, wa huko nje wameishaisha. Sasa hana nguvu tena ya kurudi kwa sababu alisema si ni Mungu. Maana akija akikuuliza Mungu, huyu bwanangu ni mlevi, unamuuliza na huyo Mungu hakuwa amekuambia wakati ule kwamba ni mlevi. Na ndio maana kama si Mungu amekuambia usiseme. Wewe sema tu najisikia. Nasikia msukumo tu kuko, lakini usiseme ni Mungu. Kwa sababu siku ile utasema ni Mungu itakushindwa kupangua hiyo. Praise be to the Lord. So kama angelikuwa na discerning spirit, yule sisa angelibakia kwa madhabahu na hata leo labda angelikuwa ni mtu mkubwa. But huduma yake iliishia hapo. Na hivyo ndivyo huduma yake ikakufa. Why? Kwa sababu hakuwa na roho ya utambuzi. So in the time of preparation, Mungu akiwa amenyamaza, Mungu akiwa anakwambia ungojee, maana hata kwambia nakuja lini, anakwambia just wait. Sasa waiting yako inaweza kuwa hata ni 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Lakini amesema ngoja. Mtu akikwambia ngoja, ina maana anakuja, lakini hajakwambia ni lini. Sasa ni wewe upili discerning spirit, uelewe kama huyu mlango umefunguka, je, ni mlango wa kunifana ama ni mlango wa kuzimu? Maana si kila mlango as a believer unastahili kuupitia. Kuna milango mingine ni kaburi, kuna milango mingine ni mochari, kuna mingine ni ICU, na kuna mingine ni mizuri, ni promotion. So ni mlango gani umefunguka kwako katika waiting season, katika silent season, ama katika pruning season? Is it of God? Ili ujue ni ya Mungu, lazima you seek for divine discerning spirit in the time of preparation. Maana many believers tumeshindwa kumaintain process ya preparation kwa sababu hatuna roho ya kutambua. May God have mercy on us. Maana roho ya utambuzi inakusaidia kuexpose deception. Utaexpose deception, utaelewa uongo na ukweli. Roho ya utambuzi itakusaidia kureveal the right time ya kufanya mambo. Is it the time? Is not the time. Is it the time? Yes, it is the time. Na kwa sababu it is the time, unaanza kufanya the right thing kwa sababu umefunuliwa. The roho ya utambuzi inakusaidia ina guide maisha yako ku make a right decision. Hauta make any wrong decision kwa sababu you are waiting.
Imagine Saul, sasa Esau angelikuwa na roho ya utambuzi. Angeliuza urithi wake kwa sababu ya njaa. Angelipatiana his first birthright kwa sababu ya njaa, kama kungelikuwa na discerning spirit. Hallelujah. Angelijua kabisa huyu ndugu ananichezea. Ati nimpatie urithi wa kwanza alafu anipatie kadengu kasupu nikunywe. Afadhali nivumilie na njaa yangu ili nikufe. Lakini sitakufa kwa sababu ni majira tunapitia. Na hivyo ndivyo shetani anapatiana watu decision. Wakati umekosana na mtu, wewe vumilia kwanza hiyo hasira itoke. Wacha kumeka decision wakati wa hasira. Utahama hiyo nyumba, mwingine ataingia. Alafu utaletea watu mahitaji hapa. Ati niliondoka akapata mtu mwingine. Wewe ulipoondoka uli expect atabakia peke yake. Hebu geukia mtu jirani yako mwambie vumilia wewe. Inaweza kuwa ni maandalizi unapimwa. Umeelewa? Kuna vitu vingine lazima uvumilie. Kuna vitu vingine lazima uulize Mungu, is it the right thing to make a decision? Whatever I'm making a decision, is it right? The decision now naenda kuiapply kwa hiyo biashara, is it right? Unasema nataka kufunga hii biashara. Lakini Mungu alinyamaza kwa hiyo biashara kwa sababu alitaka ugain trust na yeye. Kwa sababu alikuwa anataka uwe faithful kwake. Kwa sababu alikuwa anataka ugain power ya kumngojea, power ya wewe kumtegemea. Lakini wewe una tayari umeshafunga virago na kifuli. Sema hapana, hii mtaa haina ninio, kwa sababu ulisikia fulani alifunga, fulani alifilisika. Sasa na wewe Mungu ameamua kunyamaza. Una make a wrong decision. Mungu ameamua wewe ungojee wakati wako, una make a wrong decision. May God have mercy on us. Hallelujah. Number 3, what you are supposed to do in the time of preparation, you are supposed to practice patience. Lazima uweze kujifunza patient, kuvumilia ama kungojea. Hallelujah. Patience is the foundation of spiritual preparation. Ni msingi wa maandalizi ya kiroho. Hallelujah. It makes you to trust and surrender to God. Inakusababisha wewe kumtegemea Mungu na kusurrender mbele za Mungu. That's why watu wengi wanaomngojea Mungu, Mungu hatawaaibisha. Hata tulisoma katika Biblia. Kwanza tuanzie Romans, in fact Romans 12:12. Hallelujah. Romans 12:12. Lazima kuwepo na kungojea. Lazima kuwepo na kumtumainia Mungu. Kungojea si kitu cha kawaida wapendwa, kinahitaji neema. Kwa tumaini mkifurahia katika dhiki, mkisubiri, mkidumu katika kusali, mkisubiri. Alafu anawaambia mkidumu katika kusali. Unasubiri huku unasali. Be patient. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa endeni hapa room. Na kuna kitu hapa nataka kuongelea. Wakati unasubiri, unangojea, haungojei kila mahali. Unastahili kudiscern ni wapi ambapo unastahili kungojea. Maana hawezi kuwa Mungu amenyamaza, Mungu anakuprune, alafu Mungu ameamua ungojee, alafu wewe unamngojea in the wrong place. That's why kuna watu leo wakati mambo yameharibika, ni Mungu anakuprepare. Badala ya kungojea kwa madhabahu ya Mungu, unaenda kumngojea kwa nyumbani. Mwingine anakuambia mimi siendi kanisani tena mpaka Mungu atende. Sifanyi huduma tena mpaka Mungu atende. Siombi tena mpaka unamngojea, lakini you are waiting in the wrong place. Sikia mitume. Tusome Acts chapter number 1. I think kuanzia verse 4. Kama sijakosea. Acts chapter number 1. Kuanzia verse 4. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Tuendelee. Ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache. Basi walipokutania wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio Ulipowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, sikizeni, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, bali aliyowaweka katika mamlaka yeye mwenyewe yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiwaisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu kutokea na kutoka katika Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Tuendelee. Akiishi kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa wingu ikampokea kutoka machoni pao. Tuendelee. Walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wengine mwenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi ilivyo hiyo ilivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima uitao Mzeituni ulio karibu Yerusalemu, wakapata mwendo wa Sabato. Sikia hapo 13. Wakati walipoingia wakapanda ghorofani walipokuwa wakikaa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo na Mathayo na Yakobo na Alfayo na Simeoni, Zelote na Yuda wa Yakobo. Tukomie hapo. Wakapanda wapi? Tukomie hapo, turudi nyuma. Hao wengine wako. Wakati walipoingia wakapanda ghorofani. Bwana Yesu asifiwe sana. They came back to Jerusalem. Jerusalem was the place, but the upper room was the divine place. Hujanielewa? Wakaingia wakapanda orofani. Kwa Biblia ya Kizungu inasemaje? Niekee New King James ama NIV. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hiyo kuanzia 12 alafu na 13. 12 inasemaje? Then they returned to Jerusalem from the mountain called Olive or Olivet, which is near Jerusalem, and the Sabbath day's journey. And when they had entered, they went up in the upper room. Walipofika Jerusalem, wakaenda to the upper room. So, wakati walikoko wanangojea, walienda kumngojea Yesu Kristo ama ahadi ya Mungu Jerusalem, lakini si Jerusalem city, but in the place inaitwa upper room. Hallelujah. Wakati Mungu amekuweka katika season ya preparation, either uko katika stage ya waiting, ili uweze kumngojea, unaweza kumngojea kwa kuwa member wa Kingdom Embassy, but ukamiss the divine position. Divine position ni ile ambayo Mungu anastahili ufanye. Kuna wengine, your divine position is the place of prayer. The divine position wengine is the place of giving. Wengine the divine position is the place of commitment. Na ndio maana wakati unamngojea Mungu, hautamngojea Mungu ukiwa tu kanisani, unamngojea Mungu ukiwa kanisani na katika ile position ambayo Mungu anataka kukupata. Na ndio maana walipokuwa Jerusalem, hawakuwa tu Jerusalem city, walienda upper room. Maana upper room it was the divine code ya wao Mungu kushuka na kuleta ile promise. Sasa lazima as a believer, ndio maana nikasema uwe na discerning spirit, uweze kudiscover ama kuelewa, kuwa na understanding my divine code ya mimi kutembelewa ninapomngojea ni wapi. Hautamngojea wakati ukiwa idle kanisani, ati mimi ni mshirika tu wa Kingdom Embassy, mimi ni mshirika tu, ni mama, ni mzee, ni kiongozi, ni mhuduma. Kuna mahali specific utamngojea ukiwa unafanya. Na walipokuwa upper room, lengo lao they were praying. Where they asked, they stayed. Peter, James na nani na nani, hao watu wote walikuwa pale. Lengo lao walipokuwa wanafanya pale, they were praying. Kumaanisha hiyo ndio waliachiwa na Kristo. Pray until the promise of God iweze kufulfiliwa kwao.
Na wewe Mungu anakuambia ngojea, na kile ambacho anataka ungojee ni nini unastahili kufanya? There is something you have to do. Hallelujah. Na lazima uelewe divine place yako ni. Kuna wengine ni waimbaji. Mungu atataka umngojee ukiwa hapa hapa. Wewe unaimba tu, umekaa miaka yote, haujawahi piga promotion, haujawahi pata nini, mngojee. Hapa hapa tu. Mngojee ukiwa hapa. Maana hapa ndo upper room yako. Na hiyo upper room ni usifanye tu kitu cha kawaida. Fanya kile ambacho ni standard ya Mungu. Maana walipokuwa kule upper room, they were praying. Na ukisikiza Biblia kwamba walikuwa katika unity, wakiomba na wakimngojea mpaka upepo ukashuka. Ni nini kitaleta ile promise ambaye Mungu amesema uingoje? Ni nini kitasababisha Mungu aongee wakati amenyamaza? Ni nini Mungu atakuprepare akuprune vile anavyotaka? Ni nini utakuwa unafanya mpaka hiyo pruning iwe successful, mpaka hiyo waiting iwe successful, mpaka kunyamaza kwake aongee? Kuna vitu utafanya. Sasa utafanya kwa uimbaji tu, ukiimba kawaida, unaimba huku unakumbuka vile umefinyiliwa. Kumbuka mtu anaitwa Zakaria. Mungu akamwambia kwamba angoje, lakini hakutoka katika upper room yake, alibakia kufukiza uvumba ilipofika zamu yake. Wakati anaenda kwa madhabahu kufukiza uvumba, he was serious wa kile kitu anafanya. Kwa nini we are failing? Wakati tukiingia kwa majaribu kidogo, hata tukifanyia kazi Mungu tunamfanyia na manunguniko, tunamfanyia na hasira, tunamfanyia na huzuni. Wewe unafanya tu kwa sababu uko pale uonekane. Haufanyi ukijua kwamba there is God in heaven who is watching you. Hallelujah.
Amen.
Auelewa kwamba kile nafanya ni Mungu ananitazama. Na ndio maana amezima huo mlango, amefunga huo mlango with a purpose. Angalia mtu anaitwa Zakaria, hakuvunjika moyo. Ilipofika zamu yake, ukisoma Luke chapter number 5 verse number 1 kuanzia 5. Huyu mtu hakuwa analawama kwa Mungu. In fact, Mungu anamsifu. Mungu anamcongratulate maisha aliyoishi. Mungu ako na historia yake according to Luke chapter number 1 verse number 5. 1 5, 1 5, not 5 1. Hallelujah. 1 5. Luke chapter number 1. Anasema, there was in the day of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zachariah of the division of Abijah. His wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God. Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walk in all commandments and ordinance of the Lord blameless. Na wakatembea kwa sheria za Mungu na pasipo kulaumiwa. Yaani katika mahusiano hakuna Mungu, hakuna mtu alikuwa anaweza akaweka lawama kwa hawa watu. Sikia. 6. 7. But they had no child. Mungu alinyamaza. Si kwamba Elizabeth alikuwa tasa. Si kwamba Zakaria alikuwa hana nguvu za kiume. Lakini walikuwa nani? Hawakuwa na mtoto because Elizabeth was barren and they were both well advanced in year. Ukisikia mtu ameadvance in year si mchezo. Yaani ameishi, amezeeka sana. Lakini hawakuvunjika moyo. Wewe niambie ni mambo mangapi Zakaria na Elizabeth waliambiwa kanisani? Niambie ni mambo mangapi? Ni mambo mangapi waliambiwa kanisani? Na wamama upande wa Elizabeth. Wewe tumekufunga harusi, tumekusimamia, tumeshona vitenge hapa, tukafanya sijui nini, baadaye utuletee mjukuu tumuone, bado huko tu unazeekea hapa. Wewe wafikiri Zakaria kwa wazee alipatana na kina nani? Kando na watu kanisani pale anapotumikia, maana aliambiwa Mungu wako yuko wapi? Hiyo miaka yote unatumika na hakuna kakitu anakuletea. Kufukiza uvumba inamaanisha he was an intercessor. That means kwamba he was praying for people. Na kama alikuwa anaombea watu, kama Mungu alimpatia hiyo trust, alimtrust kuombea watu, that means ya kwamba maombi ya Zakaria yalikuwa yanafika kwa watu na Mungu akawa anatenda. Sasa watu wangelimuuliza Zakaria, je, mbona kwako hatendi? Lakini Zakaria alifanya nini? He was waiting, he was being patient to God. He was patient to God. Haku give up. Sasa niambie, wewe ni kitu kidogo tu, hata hujapandishwa mshahara, hata hujajibiwa hilo ombi, Ndio maana umekuwa tangatanga kila maeneo, hata kwa sababu Mungu hajakujibu. Hauko patient kwa Mungu. Si ugeukie jirani yako, mwambie tulia wewe, acha mchezo. Ngojea wakati wa Mungu ufike. Usione watu wameenda mbali ukiexpect hawakungojea. Kungojea ni process. Kuwa patient ni process ya Mungu. Kwa kila believer ambaye Mungu amekusudia kumtumia, lazima kuna masaa utabidi ungojee. Uwe patient kwa mambo mengine. Maana hata wazungu walisema patience pay, inalipa. Na ni kweli inalipaga. Kungojea mpendwa, kuwa patience kwa Mungu inangojea. Trust in the Lord. Trust in the word of God. Mungu alisema nini? Alisema hivi na hivi. Na ndio maana Zakaria akamaintain hapo. Siku ile Zakaria alipata mtoto, kila mdomo ulinyamaza. Maana mtoto yule aliyezaliwa katika jamii ya Zakaria hakuwa mtoto wa kawaida. Alikuwa ni mtoto ambaye ana jina na ameleta kusudi la Mungu. Alizaliwa in a divine purpose kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya hata kijiji chao. Ukisoma habari za Zakaria wakati John amezaliwa, ile prophecy ambaye Mungu anapatiana kwa Zakaria, kwa mke wa Zakaria, yule mtoto amebeba. Ukiendelea I think kuanzia kuendelea hapo 2020 kuendelea mwisho, unaona kwamba vile ahadi zinaekwa, yule atakayezaliwa Yohana Mbatizaji atakuwa mtu ambaye atakayeregesha wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi, ataleta amani. Yani there are many, many, many promises ambazo zilikuwa zimewekwa. Si, I think utasomea kutoka hapo wewe mwenyewe kwa sababu ya muda sitasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna promises nyingi. Ukisoma habari za Ana. Ana alikuwa patient, anaomba lakini hapati, lakini hakuacha kwenda Shilo. Every moment alienda Shilo kwa sababu he knew that this is my divine position. So hata kama nimekosa kile naomba, I'll still be patient. Now I'll be patient by serving him. I'll be patient by committing myself to God. I'll be patient in prayer. I'll be patient in just supporting the kingdom of God. Lakini generation iliyo kuanzia Tuesday nitaanza kufundisha wakati umekuwa sent after preparation, sasa umetumwa. Nitakufundisha mambo matatu ambayo lazima uyaelewe. Maana you will not serve God because you are a servant. You will not use by God because you have the anointing. You may have the anointing but ukai misuse the anointing kwa sababu haujajua after umekuwa released ni nini unastahili kujua na ni nini unastahili kufanya. Umeelewa kanisa? Na ndio maana hakuna siku uta give up. Kwa sababu hata kutumwa kuna challenges utakutana nazo. Wewe usifikiri utatumwa hivyo. Yesu Kristo anasemaje? Anasema nendeni mkamfungue mwana yule punda na mwanapunda. That was a commission. Aende afunguliwe punda na mwanapunda. So anaenda, alafu tena Yesu mwenyewe anaambia na atakaye wauliza waambie anaja. That means ya kwamba wakati unaenda kwa mission, wakati umekuwa released, there are people utakutana nao ambao watakuwa na question na wewe, watakuwa wanakudoubt, watakuwa na maswali na wewe. That's why unapataga opposition. Hii kweli ni ya Mungu? Huu kweli alitumwa na Mungu? Kile anafanya, is it from God? Kwa sababu there are people lazima wako question. Ndio maana unastahili kuhandle maisha yao. Haleluya. Anaenda kufungua punda. Baadaye si wafurahie punda anafunguliwa na mama yake. Lakini kwa nini wanamuuliza? Kumaanisha there are people wakati unaenda kufanya the will of God, they will not be happy. Hawatafurahia. That's why hapo tutajua from next week. Na Mungu atatusaidia. Si useme amina. Na by the way, next week uzuri tuna holiday. Nani anajua hiyo? Hamjui holiday? Wednesday tuko na holiday. Holiday ya watu wengine, lakini sisi tunaifaidi katika presence ya Mungu. Shetani haendagi holiday, wacha niwaambie. Wewe enda tu holiday, lakini shetani haendi. Na ndio maana unastahili commit yourself to God. Kwa hivyo hizo siku tatu zitumie vizuri, Tuesday, Wednesday na Thursday. Zitumie vizuri. Soak yourself in the presence of God and God is going to touch your life. Hallelujah. Hallelujah. So in the time of preparation lazima uwe patient. Umngojee Mungu kwa sababu Psalms 37 verse number 7 inasemaje? Psalms 37:7. Maandiko inatutia moyo wale wanaomngojea Mungu vile Mungu anawasaidia.
Vile Mungu anawatia moyo, vile Mungu anasimama na wao. Anasema rest in the Lord and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Niwekee kwa Kiswahili tusome kwa kila mmoja, hata wale wazungu wa kienyeji tuwekee hii tusome. Utulie mbele za Bwana, nawe umngojee Bwana, umngojee kwa subira, usisahau, usihangaike juu ya afanikiwaye katika njia zake, wala mtu apangaye maovu. Haleluya! Usihangaike kwa wale waliofanikiwa, just wait upon the Lord. Usihangaike kwa wale walioolewa, usihangaike kwa wale wameoa, usihangaike kwa wale wana promotion, kwa wale wanajenga. Wewe wait upon the Lord. Anasemaje? Utulie mbele za Bwana, nawe mngojee kwa subira, mngojee kwa subira, usihangaike juu ya afanikiwaye katika njia zake. Usione mtu amepenya, huwezi ukajua amepenya labda kwa maovu. Usione mtu anaishi maisha matamu mazuri, kumbe ni mabaya. Msingi wake ni njia ni mbaya. Wewe ngojea Mungu. Process za Mungu zinaweza kuwa nzito. Wapendwa, unaweza kusuffer miaka 10, lakini after 10 years only 3 months ikafuta suffering yako yote ya miaka 10. Wewe ukisikia usiku ni majuto na asubuhi inaweza kuwa furaha. Hiyo ni hesabu ya Mungu. Usiku unaweza kulia, lakini asubuhi yako ikawa ni furaha. Mungu anaweza kuleta. Kuna a testimony ya mama mmoja, tulikuwa tunapatiwa testimony na bishop mmoja, akawa anasema huyu mama alikuwa na shida ya kusomesha watoto. Alikuwa na mtoto mmoja, alikuwa ni shida kumsomesha. Shida kabisa, anaweza pesa, hawezi kufanya chochote. Mama, mtoto anahangaika kimasomo. So aliishi maisha ya taabu miaka mingi. Lakini siku moja, sijui mtoto wake alikuwa kwa mkutano wa waziri mmoja wakati huu. Na huyo waziri sijui akaappoint huyo mtoto. Akasema huyu mtoto ni wa nani? Nataka kumuona. Na nasikia nimsomeshe huyu mtoto, nikae naye mpaka afike university, nimfanyie chochote hata familia ya kwao. Yule mama mtoto wake ndo alikuwa kwa hiyo ninio. Hiyo mkutano, lakini mama hakuwa. Yule mtoto maisha yake yakabadilika na familia yake ikabadilika. Kwa sababu gani? Yule mama alikuwa anamngojeaga Mungu akiwa mwaminifu, alikuwa mwaminifu hata kwa kanisa yao, kulingana na huyo bishop vile alikuwa anasema. He was very faithful kwa kanisa yao. Hakuwa mtu wa manunguniko, alikuwa ni mtu wa kuserve Mungu, lakini alikuwa anapitia shida. Lakini the moment Mungu alipotaka kubadilisha maisha yake na ya mtoto, mtoto mpaka leo hajawahi, sijui sasa hivi yuko university. Maana yule minister alivyosema atasomesha huyo mtoto na atawajengea nyumba wazazi wake na atahakikisha amewafanyia chochote mpaka maisha yake yote. Niambie, only one day ilileta furaha kwa jamii hiyo, lakini miaka yote amekuwa akiishi katika taabu. Umuhimu wa kumngojea Mungu with faith. Hallelujah. So wakati tunapokaa katika persecution ama katika waiting upon the Lord, kwa sababu patience will build your strong character and maturity katika faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Also patience will empower you to inherit God's promises. Wakati unamngojea itakupatia nguvu ya kurithi kusudi la Bwana. In about character, patience build your strong character and maturity. Tutasoma Romans chapter 5 verse number 3 to 4. Alafu empowering you to inherit God's presence, utasoma Hebrews chapter 6 verse number 12. Alafu also patience brings wisdom and control. Inaletaga wisdom na self control. Utasoma James chapter 1 verse number 19 to 20 na Proverbs 19 to 11. Hallelujah. Na ya mwisho, wakati unapokuwa katika the time of preparation, you must have trust in God. Hallelujah. Trust in God means resting in his perfect timing rather than rushing ahead. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ninapomngojea, ninapomwamini Mungu, inamaanisha kwamba nimepumzika kwa majira yake, sio kukimbilia vitu ambavyo si sawa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
So it's good to have trust in God. Kile Mungu alikwambia, have trust in him. Yale mambo alisema. That's why I think on mkesha tulisoma kuhusu katika kitabu cha is it Zakaria? Tulisoma wapi? Kitabu cha Zakaria mlango wa 10 na ngapi? Kwani tumesahau? Ezekiel, samahani, Ezekiel mlango wa 12 kuanzia 22 hadi 28. Maandiko inasema Ezekiel anasema Mungu yale mambo aliyosema yatakuja kutimia. It shall come to pass. So have trust in God. No matter the process you are passing through. You may be in the process of what? Process of pruning, the process of waiting, the process of the silence. But have trust in God. Nothing will be impossible in God. Whatever Mungu alisema kwa maisha yako itakuja kutendeka. That's why David, nani sama, Joseph, he had trust in God. Kwa sababu Mungu alimuonyesha kule anaenda. Akamuonyesha ule utaji, akamuonyesha ule ukuu. Lakini alimwamini Mungu. Hakuangalia the persecution ya ndugu zake kumuuza kwa Waismaeli. Hakuangalia persecution ya mke wa Potifa kumuingiza gerezani. Hakuangalia wale waliokuwa gerezani wamemsahau. Lakini alimwaminia Mungu. Kile niliona siku moja kitatimia. Na hivyo ndivyo unapokuwa katika preparation time. Act to trust in God. Have trust to your maker. Kuna vile Mungu alisema utakuwa. Wewe tu maintain, wakati una trust Mungu, maintain katika kumuomba Mungu, maintain ushirika wako na Mungu, maintain his word iweze kuwa the lamp of your feet na iweze kuwa also the light of your ways. Wacha neno la Mungu liwe taa ya miguu yako na iwe mwanga katika njia zako wakati una trust Mungu, kwa sababu his word, maandiko yanasema linavunja mierezi ya Lebanon. Kila alisema Mungu, hata kama kitachelewa, maandiko yamesema kingoje, kitakuja kwa wakati wa sawa. Hallelujah. So unaishi kuconfess ya kwamba it shall come to pass. Oh, mimi sijaolewa, it shall come to pass, nitakuja kuolewa. Mimi sina mtoto, nitakuja kupata mtoto. Mimi sina kazi, nitakuja kupata kazi. Mimi sijainuka, nitakuja kuinuka. You are trusting, that's why you are confessing. If you have trust in whatever word Mungu alisema, you will confess it. No matter the challenges utakuwa unapitia, still utakuwa una confess. Utakuwa unasema I am the winner, not the loser. Watu watasema kwamba hautaendelea, unasema I am the winner, not the loser. Watu watasema kwamba wewe sioni kama utafanikiwa, unasema I am the winner, not the loser. Watu watasema kwamba you are a failure, utasema I am the winner, not the loser. Si kuanzia leo uanze kuconfess ushindi. Kuanzia leo anza kuona ushindi. As a servant, as a believer, nini unatumikia Mungu na huoni anything change? Just focus. Kutumika. Abide in his word. Maintain the relationship with God. Achana mambo ya watu. Mtu ataishi kusema tu, hakuna mtu asemagi, maana tumeumbwa na midomo. Ndio maana wataongea tu. Lakini kitu mdomo ulio haki na ule ambao unastahili kusikiza ni mdomo wa Mungu umeongea nini kukuhusu. Na wakati mdomo wa Mungu umeongea kukuhusu, hakikisha umemaintain hayo maneno. Uyahifadhi trust ya kwamba Mungu anasema according to 1 Corinthians chapter number 2 verse number 20. I think anasema chapter number 1 verse number 20. Anasema neno lake ni ndio tena ni amina. His word ni ndio tena. Hebu niwekee hiyo 1 Corinthians 2:20, if not 2:20, 1:20. 2:20. Jaribie hiyo 2:20, 1 Corinthians 2:20. Inasemaje? Ili kutie moyo. Wacha kutishwa tishwa tu na mazingira vile yamekaa. Mungu alisema utakuja kwenda mbali. Wacha kuangalia tu kwa hapa pa Kilifi na kufia hapa hapa. Yupo wapi mwenye hekima? Yupo wapi mwandishi? Yuko wapi? Hebu nielekee 2 Corinthians 1:20. 2 Corinthians 1:20. Nataka utafuta ile scripture inasema neno lake ni ndio na amina. Yeah. 2 Corinthians 1:20 nasema maana ahadi zote za Mungu zilipo katika yeye ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina. Mungu apate kutukuzwa. Hebu tuwekee kizungu kidogo. Alau tupokee lugha ya kuja na maji. Inasemaje? For all the promises of God in him are yes. Are yes. Yes means ya kwamba there is no no on that. And in him are amina. Amina ya kwamba ishatendeka.
To the glory of God through us, to the glory, yani kwa utukufu wa Mungu kwetu sisi. That means ya kwamba anaifanya iwe yes na yes na amen kwa sababu ya utukufu wake kwetu sisi, ili tumrudishie utukufu ye. Sasa so umeamini ya kwamba everything will be happen, it will come to pass. Trust in him. Wewe uko katika process ipi? Uko katika waiting stage? Uko katika silence ya Mungu? Mungu amenyamaza. Uko katika pruning? Kuna vitu vinaondoka tu, kazi imefilisika, biashara imefungika, promotion imeshuka. Mungu anakuprune. Hawezi akajijenga kwako kwa vitu ambavyo hakuanza navyo. Mungu anajijengaga kwako kwa vitu ambavyo ameanzisha yeye. Na ndio maana anasema nilichokianzisha mimi nitakikamilisha. Mungu hawezi kukamilisha kitu hajaanzisha. That's why lazima akupeleke pruning, akuchonge vizuri, aondoe vile ambavyo hajajenga, ndo aanze na wewe vizuri. So wale ambao mko katika pruning, kuwa na sensitive, kuwa na discerning spirit. Roho yako iwe very sensitive. Uelewe hii kitu napitia na hii kitu imekuja, is it worth it ya mimi kuipokea? Maana unaweza ukapokea the wrong thing na ukashindwa kuwa na process ya Mungu kwa maisha yako. Semeni amina. Nataka ujiombee asubuhi ya leo, mwambie God, I'm praying for the discerning spirit to be upon me. Roho ya utambuzi ishuke kwangu. Na kama haujawahi ingia preparation stage, jiandae kama kweli.